Ya kutumaini sina ila damu yako Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Mungu awabariki wapendwa katika Bwana. Tunamshukuru Mungu kwa namna ya kipekee sana kuiona siku ya leo, si kulingana na kile tulicho sisi, si kulingana na maisha yetu tunayaishi kila kukicha, lakini ni kulingana na mapenzi ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naamini hapo ulipo upo tayari kwa ajili ya kusikia neno la Mungu. Naamini hapo ulipo upo tayari kwa ajili ya kuelewa kile ambacho Mungu amekuandalia siku ya leo. Tunafanya kazi kwa sababu Mungu anapenda. Tunafanya kazi kwa sababu Mungu yuko pamoja nasi. Ingekuwa sisi wenyewe tungeshaacha kazi hizi, maana changamoto ni nyingi. Kuna mambo mengi, milima, kupanda milima na kushuka mabonde. Lakini kwa sababu kuna mkono wa Mungu, kazi yetu inasonga mbele. Nia yetu ni kwamba kila mtu katika kona zote za dunia aweze kufikiwa na Injili, maana utakuwa ushuhuda. Maana Bwana Mungu ni Mungu wa haki. Atakapokuja kuhukumu ulimwengu, atahukumu kwa haki, kwa sababu asiwe mtu wa kusema kwamba sikusikia. Injili inapenya, Injili inaenda katika namna mbalimbali. Wanaoisikiliza ana kwa ana, wanaosikiliza kupitia simu zao, kompyuta, wanaosikiliza kupitia vyombo mbalimbali. Yote hayo ni kwa sababu Mungu anataka Injili ihubiriwe na ifike mahali popote duniani. Kila mtu afikiwe na ujumbe, kila mtu ahubiriwe Injili, ujumbe wa wakati ambao unakuja kwa ajili ya wokovu wako, ambao unakuja kwa ajili ya maisha yako. Maana tunaishi katika mwili, lakini tunayo ahadi. Haleluya! Tunayo ahadi ya kurithi ufalme wa Mungu. Tunayo ahadi ya kufufuliwa. Tunayo ahadi ya kuwa pamoja na Bwana katika utukufu. Mungu awabariki sana. Leo nawakaribisha ili twende kuona mada yetu bila kukawia kabisa. Tunakwenda kuona mada yetu ya leo. Hapo awali tulijifunza Mungu ni nani. Tulijaribu kuelezea unatakiwa kumwabudu Mungu ukiwa unamjua Mungu. Maana unapomwabudu Mungu ambaye humjui, unaweza kuabudu hata mti, unaweza ukaabudu hata mawingu, unaweza ukaabudu hata milima, kwa sababu humjui Mungu. Lakini ukimtambua Mungu wa kweli, utaweza kutofautisha, utaweza kujua huyu ni Mungu. Akisema unasikia sauti ya Mungu. Mungu akifanya jambo, akitenda jambo, unaona mkono wa Mungu. Lakini kama hujamjua Mungu, unakuwa ni mtu wa kuhisi, unakuwa ni mtu wa kudhania vitu katika maisha yako, unakuwa una uhakika na vitu vingine. Basi inakuwa shida kwa wana na binti za Mungu. Tulielezea Mungu ni roho. Tulielezea Mungu ni roho muumbaji wa kila unachokiona leo, kila kinachoonekana na kisichoonekana. Tulieleza kwamba Mungu ni yeye yule jana, leo na hata milele, ni wa kwanza tena wa mwisho. Tulimwona yeye Mungu ni Roho Takatifu, Roho Mtakatifu ni roho yenye nguvu.
Inatenda kazi. Leo tunakwenda kuona huyo Mungu jina lake ni nani. Mungu awabariki sana. Tumuombe Mungu ili ibada yetu ianze. Mungu wetu na Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya upendo wako, tunakushukuru kwa ajili ya wema wako Bwana. Umekuwa pamoja nasi kuanza mwanzo wa wiki mpaka muda huu. Leo ni Jumapili. Hatujatenda chochote ili tustahili uhai tulio nao. Hatujatenda chochote ili tuwe jinsi tulivyo katika furaha. Baba, neema yako tumeiona, mkono wako tumeuona. Jina lako libarikiwe, jina lako liinuliwe, jina lako lipewe sifa, maana wewe ndiye Mungu wa kweli. Tunakuja mbele zako tukiwa na madhaifu, tukiwa na mapungufu mengi. Tunaomba Baba utukumbuke ukituweka chini ya damu yako ili tuweze kupata ondoleo la dhambi. Asante Baba, tunaikabidhi ibada hii mikononi mwako. Tuanze pamoja nawe na kumaliza pamoja nawe. Tupatie mifano ili tuweze kulifikisha wazo lako katika wana na binti zako, waweze kuvutwa na neno hili, waweze kulielewa na kulitendea kazi. Unajua mioyo yao, unajua wahitaji, unawaona Baba, basi wafikishie ujumbe huu katika jina lako Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Bwana awabariki sana. Leo tunakwenda kuona jina la Bwana. Jina la Bwana ni lipi? Mungu awabariki sana. Unajua, katika maisha ya kawaida, ndugu zangu, jina ni kitu muhimu sana. Jina lina maana. Ndiyo maana katika shamba la Edeni Mungu alimpa Adamu mamlaka ya kuanza kuita vitu majina. Yaani Mungu alimpa mamlaka, alimpa uwezo wa kuwapa watu ama kuwapa vitu tuseme majina. Na huo uwezo Mungu alimpa Adamu kwa sababu anajua katika jina kuna nguvu. Katika jina kuna nguvu. Jina lina maana. Jina linamaanisha. Mungu akubariki sana. Ndio maana leo tunakwenda kuona Mungu. Tumekwisha kuona Mungu ni nani, lakini lazima tujue na jina lake. Jina lake ni lipi? Mungu ana jina, na hilo jina tutakwenda kuliona leo. Nakupa mfano. Ukitumwa, nenda kaninunulie kitu dukani. Nenda, umetumwa na baba yako, nenda kaninunulie dukani, lakini sina pesa. Ila ukifika pale utamwambia yule mwenye duka kwamba baba anasema umkopeshe, alafu atalipa baada ya wiki. Akikuomba jina katika kitabu cha majina ya watu wanaodaiwa, mwambie andika jina la baba. Yule jamaa anaenda dukani, mwenye duka amekubali, ametoa kitu, anamuuliza jina, tuandike jina gani? Kijana anasema andika jina la baba. Mwenye duka anashangaa, anasema jina la baba ndio jina gani? Maana hata mimi ni baba, hata wewe utakuwa baba. Hasa hilo jina la baba ni jina gani? Tueleze ili watu waweze kujua. Kijana anasisitiza, baba ameniambia uandike jina la baba. Mwenye duka anashangaa, anashindwa ni jina gani ataandika, kwa sababu kila baba ana jina lake. Baba ni jina la cheo, mama ni jina la cheo. Kila mwanamke anaweza kuwa mama, kila mwanamume anaweza kuwa baba, lakini kila mwanamume ana jina lake na kila mwanamke ana jina lake. Mungu akubariki sana. Mungu akurehemu. Mungu anirehemu. Naamini tuko pamoja na tutakwenda kuyaona haya katika maandiko tofauti tofauti. Mungu ana jina. Unaweza ukawaita watu unaokutana nao Enyi wanafunzi, mwanafunzi, ukiona kundi la wanafunzi 20, wewe kuna mwanafunzi unayemuita katika kundi lile, unasema wewe mwanafunzi. Nafikiri kila mwanafunzi ataangalia, anajiuliza anamuita nani, kwa sababu kila mwanafunzi ana jina lake. Wanafunzi wote wataangalia, unasemaje? Lakini lengo lako sio kuwaita wanafunzi wote. Lengo lako ulikuwa unamuita mwanafunzi mmoja, lakini kwa sababu hujataja jina, wanafunzi wote walilazimika kukuangalia. Inawezekana unamuita yeye, inawezekana unamuita yule mwingine. Wakachanganyikiwa wasijue wewe unamuhitaji nani. Lakini ungeita Fataki, ungeita Asumani, ungeita Juma, wangekuelewa. Maana sio kila mtu ni Juma. Katika wanafunzi wale kila mtu ana jina lake. Ungeita Juma, Juma angeitikia na ingekuwa rahisi. Kwa hiyo leo tunaonyesha umuhimu wa jina. Jina lina umuhimu wake na usidharau, kwa sababu katika majina kuna watu wamepewa malaana. Katika majina hayo hayo majina yamemaanisha, hayo hayo majina yana ushawishi katika maisha ya watu, kwa sababu kuna nguvu iliyo katika jina. Mungu akubariki sana. Mungu akutie nguvu uweze kuvumilia katika dakika chache. Tuelezee lipi ni jina la Bwana Yesu? Lipi ni jina la Bwana? Lipi ni jina la Mungu tunayemwabudu? Mungu awabariki sana. Watu wengi watakuwa hawawezi kujibu katika swali hili. Lipi ni jina la Bwana? Lipi ni jina la Mungu wetu tunayemwabudu? Kuna watu wanaamini kabisa Mungu ni jina ambalo wanatakiwa kulitumia kwa kumaanisha Mungu tunayemwabudu, lakini wanashindwa kuelewa. Haleluya! Wanashindwa kuelewa kwamba Mungu ni jina la cheo. Mungu ni jina la cheo, kwamba kuna vitu ambavyo unaweza kuviweka nafasi ya mbele katika maisha yako, hivyo vitu vikawa Mungu kwako, lakini haimaanishi unayemwabudu ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Haimaanishi unayemwabudu wewe ni Mungu huyu mmoja ambaye tunayemwamini, ambaye ni Mungu wa kweli na Mungu wa haki. Unaweza ukawa mtu anayependa fedha, ukashindwa kukusanyika kwa ajili ya fedha. Usijue kwamba fedha umeiweka nafasi ya kwanza, huyo ni Mungu wako. Sasa fedha ni Mungu wa kweli? Fedha ni Mungu ndiye aliyeumba mbingu na nchi? La hasha. Ukweli ni kwamba kuna Mungu, kuna miungu na Mungu. Lakini kuna miungu tunajiwekea katika maisha yetu kwa nafasi ya kwanza. Kuna miungu tunaoabudu na tusijue kwamba tumewawekea nafasi ya kwanza, tusijue kwamba wao ndio wamechukua nafasi ya kwanza katika maisha yetu. Tungetakiwa kumweka Mungu wa kweli katika nafasi ya kwanza ili vije vitu vingine, lakini kuna vitu tunafanya kuviweka nafasi ya kwanza na tunaabudu hivyo vitu. Kuna watu wameweka ndoa zao zimekuwa za kwanza katika maisha yao, wanamsahau Mungu. Kuna watu wameweka biashara zao, kuna watu wameweka kazi zao, kuna watu wameweka mahusiano yao yamekuwa ya kwanza, yamekuwa Mungu wao. Wamemsahau Mungu wa kweli, wamemsahau Mungu wa haki, wamemsahau Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Wamesahau kwamba kumjua Mungu kunatia ndani kujua jina lake, kumjua yeye ni nani, tabia zake, sio kujifunza kuhusu Mungu. Hapana, unatakiwa kumjua Mungu kwa sababu yeye anataka watu wake wamjue. Yeye anataka watu wake aongee nao. Yeye anataka watu wake wamuite na yeye ataitika. Mungu akubariki sana.
Hilo jina ni jina kubwa sana katika majina yote. Hilo jina ni jina la thamani, ni jina lenye nguvu katika majina yote. Hilo jina unatakiwa kulijua leo mpendwa. Unatakiwa kumjua Mungu kwa jina lake. Mungu unayemwabudu, Mungu unayemwabudu. Mungu sio jina la Mungu tunayemwabudu leo. Mungu ni jina la cheo, ni cheo cha Mungu katika Biblia. Mungu amekuwa na majina mengi kulingana na matukio mbalimbali. Ameitwa majina mengi, ameitwa majina mengi. Mungu mkuu, Mungu mwenye enzi, Mungu mwenye nguvu. Amekuwa na majina mengi katika Biblia. Lakini kuna jina moja ambalo alisema kwa jina hili katika majina yote nimechagua jina moja ambalo ni jina kuu, ni jina lenye thamani, ni jina lenye nguvu, na ni jina ambalo tunatakiwa kuliitia kwa namna moja ama nyingine, kuliitia kutuponya katika magonjwa, kutuponya katika hatari zozote mbaya, kutupa wokovu. Haleluya, kutuepusha na mabaya. Mungu akubariki sana. Hilo jina lipo mpendwa, hilo jina lipo mpendwa. Leo tunakwenda kuliona jina hilo. Leo tunakwenda kuliona, kulisikia na kulijua jina la Bwana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Narudia tena, unaweza ukaweka vitu fulani mbele katika maisha yako. Unaweza ukaviweka vitu kwenye mstari wa mbele katika maisha yako na unamsahau Mungu. Kuna uasherati. Unaweza kuwa mwabudu sanamu kulingana na vitu unavyovifanya katika maisha yako. Ukimsahau Mungu wa kweli ni yupi, kwa sababu ulijui jina lake na umjui yeye Mungu ni nani. Kuna uongo. Kuna watu wameweka uongo katika maisha yao kuwa nafasi ya kwanza. Huyu ni Mungu wake, huyu ni yakini yake katika maisha yake. Anamsahau Mungu wa kweli, lakini anaweka uongo mbele kuwa ni Mungu wake. Mungu aturehemu sana. Kuna watu wanaweka pesa. Nimevitaja vitu vingi, lakini nafikiri mpaka hapo umenielewa. Unaweza ukawa unahisi unamwabudu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, lakini kumbe unaziabudu pesa zako, unaabudu biashara yako, unaabudu ndoa yako, unaabudu watoto wako, unaabudu mke wako, unaabudu ndugu yako, unaabudu baba yako. Usimwabudu Mungu. Ndugu yangu, tuwe makini. Kuna vitu tunavyovifanya tunakosea, lakini tusijue kama tunakosea. Mungu anatakiwa tumfanye yeye awe nafasi ya kwanza, kwa sababu tukishajua Mungu ni nani, lazima tutajua jina lake, lazima tutampa hiyo nafasi ya kwanza, kwa sababu kumjua Mungu ni kujua ukuu wake, ni kujua jinsi alivyo, ni kujua tabia yake, anataka nini, hataki nini. Huko ndiko kumjua Mungu. Watu wengi tunaanguka na kujikuta hatuna Mungu tena, lakini tunajifariji kwa sababu hatutaki kumjua Mungu, hatutaki kuingia kiundani ili tuweze kumwona Mungu jinsi alivyo. Mungu awabariki sana. Mungu sio jina, lakini Mungu ana jina lake. Naomba tusikilize maoni ya Biblia. Biblia inasemaje kwenye swala hili? Biblia inasemaje? Naomba tusome Kutoka. Naomba tusome Kutoka sura ya 6 mstari wa 3. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Nami nilimtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, bali kwa jina la Yehova sikujulikana kwao. Mungu akubariki sana.
Mungu aliyatumia majina mengi ya cheo, ya sifa kulingana na matukio. Alijitokeza kwa Ibrahimu, alijitokeza kwa Yakobo, Isaka kama Mungu mwenye enzi, lakini akalificha jina la Yehova. Unajua nini kwa nini? Unajua ni kwa nini Mungu alilificha jina la Yehova? Ni kwa sababu muda wa kila alichokuwa anakiandaa kwa ajili ya mwanadamu ulikuwa bado. Tunakwenda kuona taratibu katika maandiko. Mungu hakutaka jina hili lijulikane kwao, kwa sababu kulikuwa jina ambalo angelitumia baadaye. Aliliona ni kuu zaidi, aliliona ni jina lenye thamani, alilichagua katika majina yote kuwa ni jina la uponyaji. Mungu akubariki sana. Mungu kwa jina la Yehova alijificha kwa watu hawa ambao tunaamini ni baba wa imani zetu. Ibrahimu ni watu waliotangulia kumwamini Mungu na wakaelezewa katika Biblia kwamba walikuwa na kiwango cha juu. Huu ndio uzao wetu sisi wa Kristo, tunaamini hivyo. Mungu hakutaka jina lake lijulikane kama Yehova katika Agano la Kale, japo ndiyo jina alilolitumia kwa watu wengine katika agano hilo, lakini alijua, kwa sababu Mungu anaona vitu maili 1,000 bilioni 1, maili 1,000 trilioni 20, anaona hivyo vitu havijatokea, lakini Mungu ameshaona. Mungu alijua mwanadamu angekombolewa. Mungu alijua mwanadamu alihitaji kusafishwa dhambi zake, maana amekwisha kuanguka. Project ya Mungu alivyomuumba mwanadamu, alitegemea mwanadamu amwabudu, aimbe nyimbo za sifa kwa muumba wake, lakini mwanadamu alijichanganya wakati fulani. Mungu aliona huruma, akajutia kumuumba mwanadamu, lakini kwa sababu Mungu ni wa rehema, Mungu ni wa huruma, Mungu alifanya mpango wa wokovu kwa ajili yangu mimi na wewe. Mungu akatuhurumia kwa sababu tulistahili kupotea, tulistahili kutokuwepo tena, lakini Mungu akasema, nimeshamfanya mwanadamu, kwa nini nimpoteze wakati namthamini, nampenda? Mungu akatupenda zaidi, akafanya mpango wa wokovu. Mungu aliyaona haya mambo katika umilele. Mungu aliyaona mambo haya katika umilele. Ndiyo maana jina hili halilificha, mpendwa. Mungu akubariki sana. Ndiyo maana jina hili la Yehova Mungu alilificha, akijua kuna jina ambalo atalitumia kwa ajili ya wokovu wa mwanadamu, kwa ajili ya ondoleo la dhambi kwa mwanadamu, kwa ajili ya uponyaji wa mwanadamu, katika matendo yote, katika yote, hili jina litakuwa kuu katika majina yote. Mungu akubariki sana. Tusome Yohana. Tusome Yohana. Yohana sura ya 17. Yohana 17 mstari wa 26. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Nami naliwajulisha jina lako, tena nitawajulisha hilo, ili pendo lile ulilonipenda mimi liwe ndani yao, nami niwe ndani yao. Jina linakuja sasa. Bwana Yesu anasema, niliwajulisha jina hilo ambalo uliliandaa kwa ajili yao, ili wao wabaki katika upendo. Upendo mimi nikiwa ndani yako na wao wakiwa ndani yangu. Mungu akubariki sana. Niliwajulisha jina ambalo Ulinipa mimi ili litumiwe kwa ajili ya wokovu wa watu hawa. Hilo jina tunakwenda kuliona. Naomba uwe mvumilivu mpendwa, katika dakika chache tunakwenda kuliona. Niliwajulisha jina lako, tena nitawajulisha hilo. Aliwajulisha tena atakumbusha, atarudia rudia ili watu wasisahau. Jina hilo ni jina gani mpendwa? Kuwa mvumilivu. Tusome Wafilipi. Tusome Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9 hadi wa 11. Unasema hivi: kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. Haleluya, Mungu akubariki sana. Ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana. Mungu akubariki, na utukufu wa Mungu Baba. Mungu akubariki sana. Naomba nirudie. Na kila ulimi ukiri kuwa Yesu Kristo ni Bwana, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi. Hakuna wa kuabudiwa isipokuwa Mungu. Hakuna wa kupigiwa magoti isipokuwa ni Mungu. Ukiabudu mwanadamu unafanya ibada ya sanamu. Ukiabudu pesa zako wewe ni mwabudu sanamu. Lakini ukimwabudu Mungu wewe ni mwabudu wa kweli. Wewe ni mtu unayeabudu katika haki. Wewe ni mtu unayefuata maelekezo ambayo Bwana Yesu aliyaacha kwetu sisi wana wa Mungu. Mungu akubariki sana. Wa kuabudiwa ni Mungu peke yake. Hakuna wa kuabudiwa isipokuwa ni Mungu. Mungu katika Agano la Kale kuna watu waliwaonyesha jina la Yehova. Kuna watu waliwaficha jina hilo. Ni kwa sababu alijua kuna jina ambalo atalitumia kwa wakati huu wa Laodikia. Katika kizazi hichi cha Laodikia angelitumia jina moja ambalo jina hilo ni Yesu Kristo. Yesu Kristo ni Mungu mpendwa. Yesu Kristo ni Bwana. Yesu Kristo ndiye Mungu muumba wa vyote. Ni Mungu yule yule katika Agano la Kale Jehova, katika Agano Jipya ni Yesu Kristo. Mungu akubariki mpendwa. Mungu akubariki. Mungu akutie nguvu. Mungu akubariki. Mungu akutie nguvu. Kwa kumalizia tusome Wakolosai. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 17. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkishukuru Mungu Baba kwa yeye. Mungu akubariki sana mpendwa. Leo tumekwenda kuliona jina la Mungu, jina la Bwana ambaye tunamwabudu. Mungu alilificha jina lake katika Agano la Kale, akijua kuna jina ambalo atalichagua na atalifanya kujulikana katika mataifa kuwa ni jina kuu kuzidi majina yote. Jina la Yesu linazidi jina unalolijua wewe. Jina lolote unalokwenda kuniambia liko chini ya uwezo dhidi ya jina la Yesu. Jina la Yesu Kristo ni jina kuu katika majina yote. Jina la Yesu Kristo linazidi jina la Yehova. Jina la Yesu Kristo linazidi jina la mwenye enzi. Jina la Yesu Kristo linazidi majina yote unayoyajua wewe. Linazidi jina langu, linazidi jina lako. Ni jina kuu katika majina yote. Na hilo ndilo jina la Bwana. Hilo ndilo jina la Mungu.
Mungu akubariki sana mpendwa. Share ujumbe huu, comment na kulike. Mungu atakubariki kwa kile unachokifanya. Tutakutana katika video ijayo. Mungu awe pamoja nanyi. Jumapili njema. Kwa kutumaini sina ila damu yake Bwana.